Asanteni sana. Philip Generali hapa. Kwanza sijasikia mada, so itabidi tu niongee about something. Asiye tunaniambia nitoke, wewe ndio unaweza enda kwako. Hii Kenya ni yetu sote. So first thing guys, kitu nataka kuambia ni hii upumbavu sijui itatutokea kwa akili lini.
Very good.
It is so shameful. Some people bado wanasema eti watasimama sijui nyuma ya nani. Let me ask you a specific question, my people. Sisi kama Wakenya, mnadhani kama venye tunatokelezea hapa kila siku tunakuja kuongea hapa bunge la Jacaranda, tungetokelezea tu one day na tuseme hii ofisi ndio inatumika vibaya na tuende huko tuseme hatutoki huko hadi mtu mmoja atoke. Each and every time this is the blackmail hao watu wanataka. Wabunge all of them are employed, lakini wanasema self employment, but they can't even create a favorable environment for us to create hizo job opportunities tujifanyie kazi. Kuna vitu zingine sasa hatufai kuongelelea. Majamaa, tusiongelee mjinga kama Ruto, tusiongelee mjinga kama Raila. Yes, alifanya kitu, lakini the truth remains. Raila amekuwa kwa hizi serikali zote, what change ameleta kwa hii Kenya? Hiyo naye tutasema tu tuko na freedom ya kuongea. Mtu amesikia vibaya, utaenda. Kuna wakati mwingine itabidi sisi pia tukue harsh. Kuna mjinga fulani anaitwa Ruto. Hapana, lazima tu niendelee kuongea. Kitu nataka kusema ni
Out of order. Hujui mada na unaongelea Raila.
hapana, lazima tu nimalize.
Hey.
No, just allow me finish.
Order, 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 order.
Allow me to finish.
Out of mada, my friend.
I know, I know, I know, I know, but allow me to talk.
You are out of the mada. Toa Raila kwa mdomo.
Nani amesikia vibaya? Nani amesikia vibaya?
Order, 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 member. Order, member. Order, no, order, member.
I can't withdraw.
Order, order, order.
I have to talk. Allow me talk.
Kidogo, mos, kidogo.
No, allow me to talk.
Wacheni tu waongee, watu wa media msipost, ongea.
Nitaongea by force, upende usipende, sawa?
Hebu jenerali kidogo, delay kidogo. Order.
Nitaongea upende msipende.
Tumechoka na kanisa yenu.
Jenerali kidogo. Mimi naomba kitu moja. Sisi wote wanasiasa. Hakuna siku Mheshimiwa Raila Odinga, order, order. Hakuna siku Mheshimiwa William Ruto wala Raila Odinga akaita mwenzake kishika.
Very good.
So tujaribu kuweka ile siasa, lugha ya siasa.
Very good.
Lugha ya siasa.
Yes.
Okay, you have to correct me in a respectful way, sawa?
Taja Raila at your own risk.
No, no.
Okay, sasa nasema hivi, angalia, nimesema tena. The thing is, this is something I want to say. There is some kind of stupidity, guys, that hatufai kutolerate. This William Ruto sahi yeye ni president. He is a killer. He is a murderer. This person is thirsty for blood and power. Na kuna vitu zingine anafanya saa hii. That is the same way, that is the reason why it feels so painful. Mavijana waliuliwa, mavijana bado wanauliwa, watu wanapatikana day in day out, lakini they can't talk even about those. Ikifika kwa impeachment wanaita public participation. Wakati walikuwa naingia huko walisema they are going to fight for wananchi wa kawaida, wanaenda kupigania watu wa bodaboda, wanaenda kupigania mama mboga. Nyinyi hapa mniambie how many people are employed, niambie wakina nani leo wametoka kazi hapa ndani.
Mimi nimetoka.
Angalieni mkono ziko juu, angalieni mkono ziko juu,
Sasa tunafanya kazi.
na tuangalie mkono ngapi ziko chini,
Wewe ni mgeni unatuletea kielele, utaenda kuongea huku umoja.
na just a minute, tuangalie mkono ngapi ziko juu na ngapi ziko chini.
Aende kwa bunge ya nani?
Evans usimtacha na.
Wewe ndio uko na kifua ngapi?
Kiasi bro.
Wewe unatusumbua sana hata kama ni Mjaluo.
Oya, order, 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 order.
Utakuwa unaongea hapa.
Haya, ongea.
Wewe cheza bwana.
Ongea tu, tusi tu Raila, watu wa media watapost.
Wewe peleka ujinga kwako.
Tafadhali mtu ako na mambo atanitafuta nikitoka hapa tuongee wanaume huko nje. Sasa kitu nataka kusema ni hao watu, there is no one who cares about wananchi. Ukweli usemwe, hakuna hata mmoja.
Oya wewe.
Sasa nani ana kazi yake bwana?
Kama umesoma kazi yako unakuja kutusumbua hapa na kazi yako, sisi hujasoma kazi. Peleka ujinga huko bwana, na kitambi kubwa bwana.
Ngoja, ngoja, ngoja. Bro, unaona hizi tunatumia.
Bwana, hapo utakuwa unaongea wewe, tunakuambia hiyo kitambi yako, acha tukwambie
Evans, le.
Ngoja, ngoja.
ukweli. Anatusumbua hapa kila siku na amekuja juzi.
Order songa.
Hata mavi haijafika hapa chini.
Hii system unatumia hapa, huyu ni speaker na hao viongozi wote uko hapa.
Wewe wacha kutusumbua, peleka Ujaluo huko.
Ukianza kunyimwa nafasi usilalamike.
Utaongea wewe, tunakuambia.
Usilalamike. Sawa.
Wewe ndio utengeze bunge kwako.
Carry on. Carry on. Continue.
Wewe wacha kutuletea Wajaluo wangapi?
Sawa sawa, we nani? Dakika moja, acha niwaambie.
Oya nani, simunyamaze huyu jamaa malize.
Acha niwaambie kitu. Msione mtu ni mkubwa, hata wajinga huzeeka, mmoja wao ni
Akitumwa yeye ni DCI.
Ndio huyo hapo.
huyo. Hata wajinga huzeeka, acha nikae personal kama hivyo ndio venye tunahitaji. The thing I'm saying is, Wakenya sasa tunafaa kusimama.
Anasumbua tu sana.
Kenya yetu imeenda. Shame to Ruto, shame to all these politicians. Wanaume wengine wakikuwa kwa leaders, wakikuwa kwa leadership, wanapiga against corruption, but wao wanaendeleza corruption. Wengine wanapigania maendeleo, wao wanapigania viti.
Yeah.
Wako huko lakini hakuna kazi wanafanya. There is no change that will come to this country. There is no person mwenye atakuja kuprophesy eti 2027 tutakuwa na leadership, good leadership. Change must be fought for. It is you and me who must come out tuseme enough is enough with corruption. Enough is enough with bad governance. Na tuseme imetosha.
Na judicial killings.
Hii siasa ya mdomo haitatusaidia, hatutaenda anywhere. Sahi we should not be protecting anyone.
Yes.
Those people wako na kazi, mnadhani tuseme sahi waseme lockdown ya one year. Wengine wao wanaweza kaa even for 5 good years without going to job na watakula and they won't complain.
Ni ukweli. Ni ukweli.
Jiulize wewe uko wapi? Ndio maana sahi tunafaa kuweka ukabila kando. Tusiseme eti mtu wangu anapigwa. Tunafaa kujitolea wote. Wengine tunapiga piga huku kelele, itatusaidia na nini?
Ni ukweli.
Tumeenda kama maandamano tunaweza tokelezea mtu akisema eti amenyang'anywa kura, ameibiwa. Lakini saa hii Kenya yetu inaibiwa, tuko nyumbani hatuwezi tokelezea. Then we are expecting one day to kuwa a good country whereby wengine wanaweza toka kwa nchi nyingine wakuja kutafuta kazi huku. Kwani sisi ndo tulizaliwa kuenda kutafuta kazi kwingine?
Ni ukweli.
This is our motherland and it is true saa hii iko in the bad hands. Hao wameamua kuiba Kenya wote.
Ndio.
All of them are corrupt.
Thieves.
It is you and me who must bring a change to this country.
Now you have your right. Point.
It must start with you.
1 hour.
Sahi acha kuprotect somebody. That person niliwaambia the other day hata hawezi kulipia rent.
Ni ukweli, wako na pesa hao.
Unaweza msupport venye unataka. Wengine wetu hadi tumekufia wanasiasa.
Ni ukweli.
Tumekufa, wamezikwa, but they are still on those seats. It is now time, Kenyans, we must wake up.
Yeah.
We must wake up. It is so painful. Wananchi wamekuwa discriminated. Wamenini, wengine walitupwa, hawajawahi patikana. Families are still crying. We guys tunaweza kuwa na kazi, uko na kazi lakini jiulize, ikifikanga hata mid month unakuanga na hiyo pesa uko nayo? Hauna. Wanasema pesa mfukoni. Lakini pesa mfukoni will only come by the time we have a good government. Somebody who cares about us, who cares about me.
Cheki maji nyuka chulo bwana. Cheki maji nyuka.
Sasa nawaambia hivi, my last word.
Kunywa uji bwana.
My last word. Saa hii kitu tunafaa kupigania, vitu tunafaa kuongelelea ni venye tutapeleka nchi yetu mbele, sio venye mtu anatolewa kwa kiti yake na venye nani anawekwa.
Ni ukweli.
Hiyo wapigane huko. Sisi kitu tunafaa kufanya ni tuwapige wote waende. Leadership sasa tunafaa kupeleka kwa mkono yetu. Tuseme Moshi wana siku moja kuwe president. Acha na Raila. Sawa sawa, asante.